Mtazamaji Nakivona Media, ujambo na karibu kwenye Sports News, kipindi ambacho inakuletea habari kem kem za michezo hapa nyumbani na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Langu jina ni Dickson Mwageni, mzee wa Red Kani. Kama kawaida niko na Isike Fred Eli Capetino. Leo hapa kwenye uchambuzi wa zamu yupo kuhakikisha unapata vitu vizuri kwelikweli. Nyuma kamera ni Clay. Isike, tumeona juzi, kama sijakosea, jarida la Marekani Forbes limemtambua Mohamed Dewji Mo almaarufu kwamba ni bilionea au ni tajiri nambari moja Afrika Mashariki na Kati kwa dola bilioni 2.1.
Naam. Ndio.
Kwa Tanzania ni hela nyingi kwelikweli kuzidi hizi hapa. Swali langu limekaa hivi, Isike Fred.
Naam.
Mo ni mdhamini wa klabu ya Simba Sports Club. Hela anazo hizi hela, bila shaka zinahesabiwa sio mwaka mmoja, bila shaka miaka miwili mitatu ndio wana calculate na wanaandika hivyo. Tuachana hiyo kwamba yeye ni bilionea, timu yake imesuasua kwa miaka 4 ya kusajili wachezaji ambao ups and down wanakuja kufanya mambo. Unadhani hiki ni kwa nini labda yanatokea, au ni mchumi kutoa hela kwenye klabu ni mgumu sana, au inakuwaje?
Kwanza jambo la kwanza, umesema vizuri sana kwamba bilionea Mohamed Dewji ambaye huyu ni rais wa heshima wa klabu Simba, lakini pia ni mwekezaji bilionea ambaye mkono wake uko pale klabu ya Simba.
Yes. Mwekezaji.
Ni mfanyabiashara mkubwa na jarida la Kimarekani la Forbes limetoa orodha ya mabilionea duniani, lakini kwa upande wetu wa bara la Afrika nafasi ya kwanza ipo Aliko Dangote kutoka nchini Nigeria.
Yes. Ndio.
Lakini rais wa shirikisho la mpira barani Afrika CAF Motsepe, Patrice Motsepe, daktari huyu yuko nafasi ya saba kama sijakosea, kutoka nafasi ya tisa mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 8 ilitoka pia orodha ya mwaka jana.
Motsepe. Yes.
Mo Dewji yeye yuko nafasi ya 14 mwaka jana, ikumbuke alikuwa ni nafasi ya 12, ameporomoka kwa nafasi mbili.
Mbili.
Utajiri wake ama ukwasi wake unafikia makadirio ya bilioni 2.1 dolari. Milioni hizi hela nyingi hapa kwa Tanzania ni kama trilioni naenda hela nyingi kifupi. Sasa swali lako la msingi unaniuliza kwamba huyu sasa ni bilionea nambari moja Afrika Mashariki na Kati, lakini ndio pia mwekezaji, rais wa heshima wa klabu ya Simba.
Ni connect na Simba hapa. Simba ya.
Lakini Simba hii miaka takribani 4 ubingwa unausikia Jangwani, maanake ngoma ya ubingwa
Toka ligi imebadilishwa kuwa NBC Premier League hajawahi kulamba, hajawahi gusa.
hajawahi kulamba, hajawahi kulamba, hajawahi kwenda mjini. Kwa hiyo kwa maana rahisi ni kwamba ngoma ya kula daku ya ubingwa inalia tu katika kaya ya Jangwani. Sasa umeuliza nini atoi pesa mchumi ama nini? Kwangu mimi ukimchukua Mo kama sababu ya kufanikiwa Simba ni kweli, lakini ukichukua pia Mo kama sababu ya kuanguka kwa Simba pia ni kweli. Lakini tukirudi kwenye uhalisia, Simba imekosa mwendelezo wa kwenye kila kitu. Watu waga naamini mwendelezo ni wa uwanjani tu, kwamba ule ubora uwanjani umepotea, lakini Simba ubora kwenye maeneo yote umefifia. Ubora kwenye administration level hauko sawa na ile Simba ya miaka minne inatawala mpira. Ubora kwenye scouting za kutafuta wachezaji wazuri sio kama ile ya mara ya kwanza. Ubora kwenye eneo la kutafuta makocha sahihi na kudumu nao, eneo hili pia limekuwa lina ubora sana. Eneo la wanachama na mashabiki pia eneo ambalo lina ubora sana. Simba kuna kitu walikiweka trademark, basemark. Simba waliweka msingi timu ili uwe bingwa kwenye mpira wa nchi yetu lazima uwe na level ya Clatous Chota Chama, Luis Miquissone, Pascal Wawa, Aishi Manula, umenielewa?
Wali Bwalya. Wali Bwalya.
Lazima uwe na kocha kama Sven Vandenbroeck kwenye daraja lile, si ndio? Uchebe, kama umpate kocha wa daraja hilo, sijui umenielewa?
Elewa vizuri.
Wakati wameiweka ile bana yao, timu zote ndani zilikuwa haziwezi kufikia hiyo level.
Ndio.
Ni klabu moja tu ya Yanga ndio ikajifunza kutokana na ubora wa Simba, ikaanza kufanya ikijipa yenyewe tuition ya kuangalia Simba ana eneo gani bora, eneo gani bora, eneo sisi tufanye nini. Hatua ya kwanza ya Simba ni Yanga kuwa bora zaidi ya wao. Mwanafunzi kawa bora kuliko mwalimu, kwa sababu mwalimu kaisha mpaka darasa la saba, mwalimu afundishi sekondari, ila mwanafunzi ana uwezo wa kuvuka darasa la saba akaenda sekondari, alafu akaenda kuwa mwalimu, akaja kuwa mwalimu wa sekondari, sijui umeelewa.
Yes. University.
Kwa hiyo Yanga ya GSM pamoja na Na Engineer Hersi Said ikaanza kumiti ubora wa Simba. Kwanza eneo la jezi, wakaenda kwenye biashara ya jezi ya wakamiti Simba wakiwa wanaona haya sio kawaida, watashinda mwaka mmoja.
Ndio.
Yanga walikuwa wanasajili wachezaji wasiopungua 10 kila dirisha dogo. Wana kina Sibomana waliingia, kina Bigirimana waliingia, sio kina waliingia, kina Juma Balinya waliingia, watu wengi tu hapo, si ndio?
Wengi, yes.
Yote hiyo walikuwa wanatafuta quality ya Kagere, John Bocco, Mugalu, Okwi, upate hiyo kitu.
Okay.
Kwa hiyo Yanga walitumia takriban miaka 2 wanatia hela hawaupati ule ubora. Sijui umeelewa.
Nakuelewa vizuri.
Yanga walichokuja kufikia eneo walilo Simba ni baada ya kumpata Profesa Nasreddine Nabi.
Nabi yao.
Nabi ndo mtu wa kwanza kujaribu kuleta ushindani wa Yanga kwenda kushindana na Simba kwenye ligi. Yanga wakawekeza sana nguvu kwenye management, kuingiza watu vijana wengi wadogo wengi engineers. Yanga ikaendelea na yenyewe ikawa na CEO kwa mara ya kwanza, unajua Senzo anatoka Simba, tena walimchukua Simba kwa sababu Senzo alikuwa brain ya Simba kwenye soko la Afrika, wakamchukua wakamleta wao kule, wakaiba material, wakamchukua Haji Manara wakamleta kwao, anaiba material, sijui umeelewa.
Senzo Masilela. Yes.
Taratibu Yanga wakapick eneo la kuelekea kwenye ubora wa Simba. Confidence ya Yanga ikaongezeka walipoanza kuwa wanachukua ubingwa wa ndani, si ndio?
Ndio.
Taratibu Simba kwa anajua wanachoma kwa kwanza, wa pili watashindwa.
Mwaka wa pili atashindwa, yes.
Ghafla bin vup Simba wakaanza kufanya biashara wachezaji wao nyota. Sijui umeelewa. Luis Miquissone akaenda National Al Ahly.
Akatoka
Clatous Chota Chama akaenda RS Berkane.
RS Berkane, yeah.
Emmanuel Okwi aliondoka Simba. Mara Bwala anakwenda Afrika Kusini.
Na Muga anatoka, yes.
Kama utani hivi Chris Mugalu anaondoka. Kama utani Simba ikaanza kuingiza material ambayo haina ubora. Sijui kina Chikwende, sijui kina watu wengine ambao sio daraja la kina Pasco wao, sijui umeelewa. Tafasi taratibu Simba kwa wazao wana grow up wao taratibu wana drop bila kujishtukia.
Wanainuka, yeah, wana drop.
Hafla bin vup Simba wanashtuka tayari Yanga amefika kwenye walipofika wao. Sasa hivi wanakimbizana sasa kwenye daraja moja. Sasa daraja gumu ni kwamba Simba anatakiwa apate ubingwa wa kumrudishia confidence ya kuutawala mpira wa ndani tena. Yanga anaonekana yuko tayari. Sio yuko tayari kwa kutaka, kwa kuangalia investment anayoiweka. Yanga kila msimu amekuwa anaboresha timu yake. Yanga amemtoa Mayele, top scorer wa African League shirikisho akiwa na goli 6 akiwa na Yanga. Na akaenda kuwa top scorer Champions League akiwa na Pyramids na ubingwa juu. Sio umeelewa?
Nakuelewa vizuri.
Unaelewa? Yanga ikamleta Aziz Ki. Yanga na Diarra, ukiangalia Simba toka Aishi Manula hawana golikipa ambaye amelevel kwa Diarra. Lakini Yanga walimleta Diarra akalevel na Aishi Manula. Sio unanielewa?
Ndio. Nakuelewa.
Sio unaelewa? Yanga wakamleta Mayele ambaye walikuwa kumchukua Kagere kipindi chake, ukimwangalia Mayele unasema kwa sasa hivi Yanga na wenyewe wana sumu. Si ndio? Tazama Chama Yanga alikuwa na Aziz Ki, una kwa Yanga hapa amenipatia, wana mtu ambaye ana levels za yule yule mtu, si ndio? Confidence nyingine Yanga akawa anaifunga Simba. Hapa ndio eneo ambalo Simba alikwisha kabisa. Kisaikolojia Simba wakawa wanyonge wa Yanga. Kwa hiyo sasa Mo inatakiwa aje na akili mpya. Yeye si bilionea.
Ndio.
Awe ashamuona Yanga ni threat kwake na Simba yake kwenye mpira wa ndani. Na hata sasa kimataifa Yanga Simba kati inakuwa kwenye top 10, Yanga alikuwa 80 bora. Leo hii Yanga na Simba wapo kwenye top 10, wapo kwenye 10 bora.
Ndio. Hapa. Yaani mbili tu zinatoana.
Si unaelewa?
Yes.
Kumbe tafasiri Mo inabidi abadilishe gear kwamba mwanafunzi kanifikia, mimi nibonyeze batani nyingine, nimwache kilomita zingine.
Apambane tena. Yes, ni
Si umeelewa? Huu ndio wakati ambao mimi kama Isike natamani kumuona Mo na GSM chini ya Engineer Hersi wakianza kutuletea ubingwa wa Champions League barani Afrika.
Au wakishindwa sana basi kombe la shirikisho.
Sasa yes, sasa hivi waanze kutuletea wachezaji wenye standard ya bilioni 1 na kuendelea, na sisi tu tuna assurance kwamba robo finali, nusu finali, mashindano yote Afrika tupo. Kwa hiyo huu ni wakati wa Mo sasa kufanya kitu kingine kipya ili Yanga wajifunze upya. Lakini kwa hali hii inavyoenda, kama Mo ataendelea hivyo anavyoenda, inawezekana baada ya miaka 5 mbele tukaona Yanga ndio wako mbele, nyuma wako Simba. Na kibaya kwa Mo mimi ninachokiona ni ile kuchelewa mabadiliko ya uendeshaji. Yaani Mo anataka aanze kuingiza pesa sehemu ambayo kila kitu kipo complete, kwamba nikiingiza 100 hapa ikitoka pale 200.
Mabadiliko tayari shafanyika.
Nikiingiza 100 hapa nitamuuliza huyu na huyu na huyu kwa nini?
Na huyu.
Lakini sasa hivi yeye ni kama anaisaidia Simba.
Huwezi kujua. Yes, kama nasema. Na ndio maana yes,
Yaani yeye ni kama mwanachama tu wa kawaida ambaye anachangia timu klabu yake, na kile anachokichangia pia sidhani kama ana assurance atarudishiwa, kwa sababu utaratibu vipi wewe unatoa hela afu utaratibu usipokamilika?
na ndio maana nasemaga sana anafanya kosa.
Ipo siku unaweza kama kwamba inabidi mwanzo upya kabisa. Haya, wewe ushatia hela zako bilioni 80 na sema anadai Simba. Anarudishiwa na nani? Kwa hiyo kwangu mimi naamini Mo pia kurudi nyuma kidogo ni kwa sababu Mazingira ya uwekezaji hayajakaa sawa.
Hajakaa sawa.
Yanga inaenda spidi kwa sababu transformation yao haina kelele na wanapata ubingwa, wanafanya vizuri kwenye mashindano ya Afrika, hata wanafika hata robo makundi siku hizo wanafika, walikuwa wafika kabisa miaka 25.
Tayari ushapita huko. Walikuwa wafiki.
Kwa mashabiki wanachama klabu ya Yanga wanasajiliwa, Simba isajili wanachama sasa hivi imesimama muda mrefu. Kwa hiyo kuna kizazi kipya kimeingia cha mashabiki wa Yanga. Simba bado mashabiki wale miaka 80, 90, 2000. Kwa hiyo mimi naamini Mo amerudisha mkono nyuma kwa sababu bado mfumo wa uendeshaji wa klabu ya Simba haujafika 100% ili yeye aingie sasa kama ambavyo unamuona rais wa National Rally, bilionea wa National Rally, na yeye aingie kama bilionea anayesimamia Simba titi for tat. Lakini kwa sasa hivi nusu mwekezaji nusu mwanachama. Kwa mimi naamini hilo pia ni changamoto kwake, lakini Mo anatakiwa hata kama anasubiri hiyo, anatakiwa asajili wachezaji daraja la kina Gueye, Anicet Oura.
Aongeeni hapa, hebu fikia level hii mwaka huu.
Ndio sasa umeona hiyo level.
Mwaka unapokuja awazidi hawa waliochukua sasa.
Ukimwona Gueye kwa mbali unapata feeling ya Luis Miquissone.
Ya Lewis Miquissone, yes.
Ukitizama Anicet Oura kwa mbali unakumbuka Manolo Queen.
Aula.
Ukitizama labda yule Ino Liongo uliwepo unamkumbuka Chama akiwa ubora wake, si ndio?
Ino Lwemba. Yes.
Ukimtizama labda Mwalimu au Soa unapata angalau nafuu kwamba kipindi fulani Simba ilikuwa na Mugalu, ilikuwa na Kagere, yani au Boko.
Yes.
Unaona leo ukimtizama goalkeeper la Musa Kamara na wewe kuja, angalau unaona hapa Simba anataka kufanya kitu.
Fulani.
Mabeki wao sasa hivi Rushine De Reuck ukimtizama unamkumbuka na Pascal Wawa, unakumbuka wachezaji kina Joash Onyango, kina Sonyoni kipindi hicho, si ndio?
Kina Erasto Nyoni kipindi kile, yes.
Angalau unaona Simba wanatengeneza kizazi kipya. Sasa hapo ndo pa kushikilia ubora usishuke, wachezaji wasiondoke, waongezewe mikataba, wakishapewa magari wapewe na nyumba na wanawake waoe.
Pa kushikilia na kuongeza. Maliza vizuri sana Isike, mimi nikushukuru sana bwana.
Naam. Asante sana, shukrani sana pia kwa muda wako.
Na yes.
Amen.
Na huyo ni Isike Flay El Capetino. Ukimuita hivyo bila shaka na enjoy kabisa kusikia jina namna hiyo. Mimi naitwa Nixon Mwageni, mzee wa Amerika. Tulikuwa tunamzungumzia hapa tajiri nambari 1 ya Tanzania hapa na Afrika Mashariki na Kati, Mohamed Dewji maarufu kama Mo. Mimi sina hapa la ziada, nyuma kamera ni Clay. Endelea kusubscribe, like, comment na kushare, jambo la msingi kweli. Pia ukiendelea kutembelea kurasa zetu za Instagram, Facebook, Twitter, kote huko tukifahamika kama Nakivona_media. Asante na kwaheri.